Iko sawa hapo? Unajua usiende huko sana kwa sababu ya nini? Unajua ndugu zangu natoa kipande.
Duniani mnayo dhiki nyingi.
Aliyevumilia katuachia Roho Mtakatifu, msaidizi wakati wa shida.
Duniani mnayo dhiki nyingi.
Jipeni moyo aliyevumilia, katuachia Roho Mtakatifu, msaidizi wakati wa shida.
Mtaudhiwa,
Mtadhihakiwa,
mtapelekwa,
makuhani, jipeni moyo, saa inakuja, ulimwengu wageuka kilio.
lakini
Fadhaike mioyoni mwenyu.
Alienda kuandaa makao, kwa imani sisi twamsubiri, akishuka na Yerusalemu mpya.
Fadhaike mioyoni mwenyu.
Alienda kuandaa makao, kwa imani sisi twamsubiri, akishuka na Yerusalemu mpya.
Mtaudhiwa,
Mtadhihakiwa,
mtapelekwa,
makuhani, jipeni moyo, saa inakuja, ulimwengu wageuka kilio.
lakini
Ulimwengu umejaa maovu.
Heri uwe moto au baridi, wakati tuko ni tuwatambue, wahubiri walio wa kweli.
Ulimwengu umejaa maovu.
Heri uwe moto au baridi, wakati tuko ni tuwatambue, wahubiri walio wa kweli.
Mtaudhiwa,
Mtadhihakiwa,
mtapelekwa,
makuhani, jipeni moyo, saa inakuja, ulimwengu wageuka kilio.
lakini
Haleluya, haleluya. Asante kwa asubuhi njema katika siku ya Sabato. Nachukua fursa hii kuwasalimia watazamaji, wasikilizaji, asubuhi njema katika siku ya Sabato. Hamjambo, shalom.
Shalom.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni siku nyingine ambayo Baba wetu ametuzawadia. Nashukuru kwa sababu ya siku hii ya leo, na kama jinsi mtumishi Daudi alivyosema, siku hii ndiye aliyeifanya Baba, tutaishangilia na pia kuifurahia, na kama jinsi ilivyokuwa, jinsi ambavyo tulivyoagana katika Sabato iliyopita, ya kwamba iwapo ni mapenzi ya Baba wetu wa mbinguni, tutaweza kukutana siku hii ya leo ili tuweze kuendelea kufarijiana, tuendelee kuhimizana na pia tuendelee kukumbushana yale ambayo Baba wetu angetaka tuyafanye kwa wakati huu tunapokuwa katika mwili huu. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya nafsi ya hai na kwa sababu ya kupewa uhai ambao nimepewa pamoja na wandugu zangu ambao tuko nao katika mahali hapa katika nyumba hii ya Baba. Na kwa sababu ya muda wetu ningependa kuwakaribisha nyinyi nyote ambao mko mbali, ambao mnaonisikiza, karibu sana, karibu sana. Nashukuru pia kwa sababu ya ndugu yangu Karibu sana ndugu Zabron Micheshia kwa wakati mwema ambao huo unatumia kuja kwenye madhabahu hii ya baba wetu, ili tuje angalau tupate kufariji watu ambao wako manyumbani, ambao wako nchi za nje, ambao wako mahali popote ambapo wapo.
Amen. Asante sana.
Na ninashukuru maana nimekuja kugundua ya kwamba kuna wengi wamekuwa wakitufuata, wakifuatilia haya mahubiri, na ninashukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo umekuwa ukitushikilia kwa njia yoyote. Ningesema Baba wetu wa mbinguni apate kukubariki.
Amen.
Nashukuru pia kwa sababu ya waelekezi wetu wa kwa upande wa mashini kule, kwa upande ya video, watu wa media, mbarikiwe sana kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya. Baba wetu awabariki sana sana, japokuwa hamuonekani kwenye hii video, lakini mkiwa pale nyuma, sisi tukiwa hapa na baba wetu akiwa mbinguni anatambua kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya katika sabato hizo zote ambazo zimepita. Imekuwa ni kazi safi. Baba akaendelee kuwapa hekima. Pia tunakushukuru kwa sababu wewe ambao uko nyumbani umekuwa maana sana, umekuwa muhimu sana katika kipindi hiki ama katika hii dhabihu ambayo tumekuwa tukitoa every Sabbath. Ninaamini ya kwamba umekuwa ukituombea, umekuwa ukiombea hiyo huduma ili ipate kuendelea. Na tunaamini ya kwamba bila shaka katika kipindi hiki kuna mlango ambao utafunguliwa, na ambao ukishafunguliwa hakika neno la kweli litakuwa lishajulikana tayari. Kwa hivyo kwa wakati huu, Sabato iliyopita kuna mambo ambayo tuliyofundisha ama tuliyofarijiana nayo, ilikuwa inaongea juu ya kumtumaini Baba wetu wa mbinguni. Na ninashukuru kwa sababu wengi ambao pengine walikuwa wametumainia watu wao, walikuwa wametumainia wakuu wa nchi, walikuwa wametumainia viongozi vyao wa kanisa, leo hii wamekiri ya kwamba kweli hamna mahali pengine ambapo pana matumaini isipokuwa ni kwa Baba wetu wa mbinguni. Hata wale pengine viongozi wa kanisa waliokuwa wameelekeza pengine kesi kotini kwa ajili pengine ya jinsi ambavyo serikali imesema ya kwamba makanisa pengine isiwe na ile hali ya kukusanyika, na si makanisa tu, lakini ni kusanyiko zote kwa sababu ya ugonjwa ambao upo. Ningewapa changamoto nyinyi viongozi wa kanisa, huu sio wakati wa kung'ang'ana na serikali, huu ni wakati wa kutii jinsi wanavyosema. Sisi wajibu wetu tukiwa viongozi wa kanisa ni kupiga magoti na kumwomba Baba wetu wa mbinguni, maana ule mdomo uliosema ya kwamba hakuna kukusanyika ndio ambao utakaosema ya kwamba watu warudi katika makanisani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ningewapa changamoto nyinyi wachungaji mnaopeleka kesi kotini ili kustaki serikali. Serikali imefanya kulingana na jinsi ambavyo hekima yao imefika. Nasi tukiwa viongozi wa kanisa ni wajibu wetu kumuomba Baba wetu wa mbinguni ili hasira yake ipate kuondoka na nchi yetu ipate kuponywa, na pia tupate kushikilia serikali yetu ambayo inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na wale wengine viongozi wale wengine, tupate kuwaombea ili neema ya Baba wetu ipate kuongezeka ndani yao. Kwa hivyo hiyo ni changamoto imepea viongozi wa kanisa kuliko kukimbia mahakamani. Mahakamani hakuna msaada tunaweza pata. Daudi alisema ya kwamba nitainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Neno lilisema Sabato iliyopita, msaada wangu utatoka katika Baba aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo hauko kotini. Nyinyi viongozi wa kanisa mnakosea sana mnapofanya tabia kama zile, sio jambo mzuri. Kwa hivyo kwa wakati usiku ya leo ningetaka tupate kusemezana juu ya imani. Wajua, baada ya kumtumainia Baba ni vyema tuweke imani yetu kwa Elohim wetu. Baada ya kumtumainia, kuna ile sasa ile hali ya kuweka imani yetu. Imani ni nini? Kabla sijaguzia imani ni nini, ninajua ya kwamba umekuwa pengine ukipitia katika hali nzito, lakini katika hii hali ya kumwamini Baba wetu hakuna mlima mbele yake, hakuna jambo zito mbele za Baba wetu wa mbinguni. Hebu nisome katika Ayubu 5 aya ni 9 ili ujue ninataka kuhubiri juu ya nani, nataka kuongea juu ya nani, maana kule mbinguni kuna yule ambaye hutenda mambo gani. Hebu soma Ayubu, kitabu cha Ayubu 5 aya yake ni ya 9, inasemaje?
Ayubu sura ya 5 aya 9.
Ndiyo mpendwa,
Yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu.
huyo ndiyo nataka kuongea juu yake, yeye ambaye hutenda mambo makuu yasiyotambulikana.
Kana
Yeye hutenda mambo ya ajabu yasiyoeleweka. Huyo ndiye ambaye nataka kuongea juu yake. Tunapokuwa na hii hali ya kumwamini, ya kuweka imani yetu kwa yeye, hutenda mambo makuu, mambo ya ajabu yasiyotambulikana. Viongozi wa nchi hawezi wakatambua. Kiongozi yeyote, mtu awaye yeyote hawezi akatambua uwezo wake, ukuu wake. Huyo ndio nataka kuongea juu yake, ambaye hutenda mambo makuu kwa yeyote ambaye anaweka imani yake kwake yeye. Mambo yasiyotambulikana, yasiyojulikana. Huyo ndio nataka tuongee juu yake. Sasa nataka kuuliza swali, imani ni nini? Imani ni kuamini jambo fulani ni la ukweli pasipokuwa na ushahidi wowote. Yaani unaambiwa jambo unaliamini pasipothibitishiwa na jambo lolote. Hiyo ndiyo maana ya imani. Ni kuamini kitu, ni kuamini jambo. Hujaona ushahidi. Sisi huamini ya kwamba hapa duniani kuna Bikira Maria, mama mmoja bikira alikuwa akiitwa Maria, alimzaa Mwokozi, na tunaamini, hatukuona lakini tunaamini, na ndani yetu tunaamini ya kwamba tuko na ile tumaini ya uzima ya milele. Si jambo ambayo tumeonyeshwa, ni kulisikia, tumesikia. Hiyo ndiyo maana ya imani, ni kuamini kitu, ni kuwa na jambo ndani yako unasikia kwamba unaliamini ni la kweli pasipokuwa na ushahidi ama thibitisho yoyote. Hiyo ndiyo maana ya imani. Kwa hivyo ninapoongea, hebu nisomee katika kitabu cha Yohana 20 aya yake ni 29. Mwokozi anapoguzia imani alisema imani ni nini? Kitabu cha Yohana 19 aya 20 aya yake ni 29, samahani.
Injili ya Yohana sura 20 aya 29.
Inasemaje?
Yeshua akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki.
Yes. Ni heri wale wasioona wakasikia kisha wanasadiki. Huu ni Tomaso na Yeshua. Tomaso baada ya kuambia na mitume wale wengine ya kwamba Mwokozi wetu alishafufuka, yeye alisema ya kwamba nisipoona siwezi amini. Nisipomuona kisha nione mahali ambapo alipowekewa misumari, mimi siwezi amini. Basi Mwokozi akawatokea tena, akamwonyesha Tomaso, tazama ni mimi, ni yeye. Lakini akasema ya kwamba Tomaso akasema kweli ni wewe Bwana mkubwa. Lakini Mwokozi akamwambia ya kwamba wewe kwa sababu umeniona ndiposa umeamini. Hiyo sio imani. Huwezi kuona ukasema niko na imani. Hapana. Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 5 yake ni ya 7, hatuenendi katika hali ya kuona, tunaenda katika hali ya kusikia. Haleluya. Kwa hivyo kusikia, imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mwokozi. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 10 yake ni ya 17, imani huja kwa kusikia. Kwa hivyo si katika hali ya kuona. Kwa hivyo ninapoongea juu ya imani ni kuamini jambo ni la kweli, na ndani yako nasikia kwamba hilo jambo ni la kweli pasipokuwa na thibitisho yoyote. Maandiko inasemaje? Inasema ya kwamba heri wale ama wamebarikiwa wale ambao huamini pasipo kuona. Hiyo ndio imani nataka kuongea juu yake. Na tunapokuwa na imani kama ile, bila shaka tutaona mambo makubwa, tutaona hali ikibadilika. Haleluya. Na ninaamini nitakapokuwa nikimalizia ujumbe wa siku ya leo, utasema kama Mwokozi katika Luka 17, Bwana niongeze imani. Ukisoma yake ni ya 5. Bwana niongeze imani. Tutakapokuwa tunamalizia, utasema ya kwamba katika Luka 17 yake ni ya 5, Baba niongeze imani. Kwa sababu wakati mwingi unaweza kuta ya kwamba uko na imani na hakuna kitu ambacho hufanya imani ya mtu kurudi nyuma ama chini. Kwa kitu ambacho kinachangia ni uoga, aidha wa kusikia ama wa kuona. Pengine umesikia habari fulani ama ukaona Habari fulani. Kwa hivyo tutakapokuwa tukiendelea, ninaamini ya kwamba nimesema nataka nimhubiri yule ambaye hutenda mambo makuu, mambo yasiyotambulikana, mambo yasiyojulikana. Huyo ndiye ambaye tunataka kumhubiri juu yake. Kwa hivyo umesikia imani. Imani ni kuwa na hakika ama ni kuwa na ukweli wa kuamini jambo fulani pasipokuwa na thibitisho yoyote. Unaamini hivyo ndivyo livyo ndani yako. Waibrania 11 aya yake ni ya kwanza. Hebrews chapter 11 verse 1 inasemaje?
Waibrania sura ya 11 aya ile ya kwanza.
Ndio.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Imani ni kuwa na hakika na mambo unayotarajia.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Hivyo ndivyo nilivyokuwa nimeelezea. Ni bayana, unaamini, unakuwa na hakika ya mambo unayotumainia ama unayotarajia ya kwamba yatakuwepo pasipokuwa na mambo ambayo yanayoonekana. Ulimwengu huu uliumbwa kwa mambo yasiyokuwepo. Ukisoma aya ya pili, imani hiyo ndiyo ilishuhudia mababu zetu wa kale ili waonekane wameshinda. Wakati Nuhu alipoambiwa ajenge safina, Nuhu alipoambiwa ajenge safina, mvua itanyesha, hakuwa ameona mvua, lakini aliamini yule ambaye amemwambia ni wa ukweli na mvua itakuja kunyesha. Na by the way, mvua ilikaa miaka 100 bila kunyesha, baada ya 100 years. Maana Nuhu amejenga safina akiwa na miaka 500, akamaliza akiwa na miaka 600. Hapo ndio mvua ilinyesha. Lakini aliamini ya kwamba yule ambaye amemwambia ni hakika, japokuwa sijaishuhudia mvua, ninaamini ya kwamba ambaye ameniambia hilo jambo ni la kweli na litatendeka. Hebu tuangalie, pasipo imani tunaweza mpendeza Baba. Aya yake ni ya 6
Waibrania 11 aya ni ile ya 6.
inasemaje?
Biblia yasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Elohim lazima aamini kwamba yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hapa ndipo ambapo pana shida, mpendwa. Wewe ambao umeokoka, wewe ambao hujaokoka, wewe ambao uko nchi za mbali, wewe ambao uko nchi za karibu, wewe ambao uko sehemu za karibu, hebu nisikize mzuri mahali hapa. Neno linasema ya kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza Baba wetu. Pasipo imani hakuna kumpendeza Baba wetu. Angalia mahali pale, hakuna, hauwezi kumpendeza Baba wetu. Maana yeye ambaye amemwamini lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Anayemwendea lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Sikiza, pasipo imani, without faith, hauwezi kumpendeza Baba wetu. Pasipo imani. Kwa hivyo imani ni kiungo muhimu, ni jambo muhimu kwa mtu awaye yote ambaye anaamini ya kwamba Baba wetu yuko mbinguni, Baba yupo, ambaye hutenda mambo ya ajabu na mambo makuu, ambao hubadilisha hali. Lazima uamini ya kwamba yeye yupo. Wanaomwendea lazima waamini yeye yupo. Na jambo lingine hufanya, huwapa thawabu watu ambao wanaomtafuta. Haya ni mambo mawili. Lazima uamini ya kwamba Baba wa mbinguni yupo. Hujai muona, lakini unasikia. Anasema katika Warumi 1, mambo aliyoyafanya hapa duniani, mambo ambayo aliyoumba yanadhihirisha ya kwamba yeye yupo. Kwa hivyo lazima waamini ya kwamba yeye yupo. Na jambo gani lipi tena? Huwapa thawabu wanaomtafuta. Kwa hivyo unaweza amini Baba yupo, unaamini ndio yupo, lakini unaamini kana kwamba hawezi akakupa jambo lolote, hawezi akakupa kitu chochote. Ndio unapoamini unaenda mbele zake. Watu wengi wako namna hiyo. Mtu anaamini, anaomba, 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 lakini kutoka mahali pale anatafuta njia nyingine ambazo pengine ya kupata msaada wake. Lakini anasema ya kwamba uamini yeye yupo na huwapa thawabu watu wanaomtafuta. Marko 11:24 inasemaje? Marko 11:24 inasemaje?
Injili ni ya Marko sura ya 11 aya ile ya 24.
Ndio.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kuwa mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwa hivyo baada ya kuamini ya kwamba Baba wetu wa mbinguni yupo, Baada ya kuamini hivyo, na eti ya kwamba huwapa thawabu watu ambao wanaomtafuta. Sasa Mwokozi akasema ya kwamba yoyote muombalo mkisali. Sikiza hapa, sikiza. Watu wengi wamekuwa wakiomba lakini hawapati kile ambacho wanachoomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaamini ya kwamba watapewa. Na unasema ya kwamba aminini. Hebu rudi andiko hilo sehemu ya mwisho. Anza tu, anza tu.
Marko 11 sura ya 24.
Ina uzito mkubwa sana. Inasemaje?
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
yeyote myaombayo mukisali,
yoyote muombao mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
amini ya kwamba mumeshayapokea,
nayo yatakuwa yenu.
Hivyo ni kusema ya kwamba kama jinsi tulivyosoma katika Waibrania 11 yake ni ya 6, ya kwamba lazima uamini ya kwamba unayemuomba ya kwamba yeye yupo na utenda mambo ya ajabu yasiyojulikana. Uamini ya kwamba yeye yupo na hutenda. Baadaye yeye huwapa thawabu watu wanaomtafuta. Lazima uamini hivyo. Lazima uamini hivyo kama ungetaka kupokea kitu kutoka kwa Baba wetu. Na uamini ya kwamba yote ambayo unayomuomba, ukitoka mahali pale baada ya kuomba, unaamini ya kwamba nimeshapokea. Kama ilikuwa ni ugonjwa, baada ya kuomba unaamini ya kwamba nimeshapona. Kama ulikuwa unaomba jambo fulani, unaamini ya kwamba nimeshapokea jambo. Maana hatuenendi katika hali ya kuona, tunaenda katika hali ya kuamini. Unaamini ya kwamba imeshakuwa ya kwangu, nimeshayapokea tayari. Tatizo ni hili, sisi huanza mzuri. Ndiposa nikakwambia adui ya imani ni uoga, kwa sababu ya kusikia, kwa sababu ya kuona. Hebu tusome katika Mathayo 14. Mtu mmoja aliyekuwa ameamini mzuri, lakini alipofika katikati uoga ukaingia. Baada ya hofu ama uoga kumuingia ama shaka kumuingia, maana ili shaka iwepo lazima uwe kuna jambo limechangia, aidha pengine umeona ama umesikia jambo ambalo hukuwa unakusudia kusikia ama kuona. Shaka inaingia, na shaka ikiingia, kama ulikuwa umeamini, unakuta ya kwamba ile imani yako ikirudi chini, basi unakuta ya kwamba ile kitu huwezi pokea, kulingana na Yakobo 1 aya yake ni ya 5. Inasemaje?
Mathayo 14,
Aya yake ni ya 25.
tuanze aya 25. Injili ya Mathayo sura ya 14 aya 25.
Inasemaje?
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yashua akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Ndio. Yes.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Ndio.
Mara Yashua alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Ndio.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yashua.
Hebu tusikie mahali pale. Nimesema ya kwamba adui ya imani ni uoga. Na uoga huja kwa sababu ya kusikia jambo ambalo ulikuwa hujakusudia kulisikia ama kuliona. Inafanya imani yako inarudi chini. Wakati mitume walipokuwa wakisafiri kwenye mtumbwi ama kwenye bahari, wakiwa ndani ya mtumbwi ama ndani ya merikebu ama ndani ya boti, ndio nasema ya kwamba ilipofika zamu ya nini?
Ya usiku,
Ya usiku, wakaona kitu kinatembea juu ya nini?
bahari
Ya bahari, kinatembea juu ya bahari. Walipoona wana ni kama mwokozi, lakini wanasema ni nini?
ni kivuli.
Ni kivuli chake. Wakaingiwa uoga, wakaogopa, maana ni kitu ambacho walikuwa hawajashuhudia. Ndio linasema namna gani? Yeshua akawaambia, Mwokozi akawaambia ya kwamba msiogope, ni mimi. Na kwa sababu bado walikuwa na shaka, Petro akamwambia Mwokozi, kama ni wewe niambie nije, niambie njoo. Sasa Petro kwa imani akashuka mtumbwi ama kwenye ile boat ama kwenye ile chombo kilichokuwa juu ya maji, Akaanza kutembea juu ya maji. Haleluya.
Amen.
Akaanza kutembea juu ya maji. Alipokuwa akitembea, nimekuambia kila ambacho kinachangia tunakuwa na shaka ni kwa sababu ya kuona ama kusikia. Watu kuomba wanaomba ndio, lakini baada ya kuomba naye shetani mjaribu huleta majaribu ili aangalie kana kwamba imani yako bado ipo. Alipokuwa akitembea juu ya maji, maandiko yanasema ya kwamba, soma mahali pale.
Tuko aya 20 ya 30 ya Mathayo 14. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama.
Hiyo ndiyo shida. Alipoona upepo akaogopa. Nimekuambia adui wa imani ni uoga. Alipoona upepo akaogopa. Alipoogopa akaanza kuzama, maana imani yake imepungua.
Kuzama.
Imepungua jinsi ambavyo alivyoanza. Wakati mwingi ninaelewa mtazamaji ama msikilizaji ambao tunaandamana pamoja, umeiomba na ukaamini kabisa na ukatoka hapo kuwa na imani ambayo ni imani timilifu, ambayo ni imani ambayo inaweza hamisha hata milima, imani ambayo inaweza fanya mambo makubwa. Lakini kukitokea shida, dhiki ama upepo wa aina yoyote, unajipata ya kwamba ile imani yako imepungua kwa sababu umesikia na umeona. Najua ya kwamba imani yako huwa ni kubwa sana, lakini baada ya kuona shida, baada ya kuona dhiki, baada ya kuona mambo hayaendi jinsi ambavyo ulivyokuwa ukitarajia ama ukitazamia, basi imani yako inakuwa inarudi chini. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika Petero. Alikuwa ametembea kwa maji kwa njia nzuri, alikuwa ametembea kwa sababu ya imani, lakini kwa sababu ya jinsi ambavyo alivyoona upepo, akaona kuna ile hali ya mawimbi kwa bahari, akaona ya kwamba sasa amekufa, ameisha, ametumbukia ndani ya maji. Maandiko yanasema namna gani? Inasema ya kwamba uoga ukamwingia, akaogopa. Baada ya kuogopa, maandiko yanasema nini? Alipoogopa, haleluya. Baada ya kuogopa, maandiko yanasema ya kwamba akaanza kuzama. Hapo ndiyo shida, hapo ndiyo shida ipo mpendwa. Akaanza kuzama, maana imani imepungua kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya mambo ambayo ameyaona, kwa sababu ya mambo ambayo ameshuhudia, yeye akaogopa. Baada ya kuogopa, neno linasema namna gani? Hebu tusome mahali pale tusikie linasema namna gani.
Mathayo 14 aya 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Ati alipoona upepo akaanza kuzama, maana uoga uliingia ndani yake, ukafanya imani aliyokuwa nayo ikapungua, akawa na shaka mpaka akasema, Baba, Bwana niokoe. Naye Bwana akamwambia namna gani?
Mara Yashua akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Hiyo ndio shida. Imagine angetembea kama angenena na hiyo imani aliyokuwa ameamini, aenene nayo pasipokuwa na shaka. Haijalishi kuna mawimbi ya aina gani, haijalishi amesikia nini ama ameona nini, aamini ya kwamba yeye ambaye amemuita, yeye ambaye anayemwatazamia ya kwamba ana nguvu na uwezo wa kufanya atembee na amalize safari yake, bila shaka angefika kwa Yeshua. Haleluya! Lakini kwa sababu ya kuona, ndipo nikasema ya kwamba wakati mwingi imani yetu hupungua kwa sababu ya mambo ambayo tunayoyaona na kuyasikia ambayo hatukuwa tunatazamia.
Amen.
Na ukumbuke ya kwamba wakati umeamini hivyo, utakutana na mambo mengi ambayo itakuwa ni changamoto katika hali ya kimaisha, ambayo itafanya ya kwamba imani yako ipungue. Lakini kama utakaa na imani ambayo ni timilifu, bila shaka utafika mahali ambapo unapoelekea.
Amen.
Utafika.
Amen.
Wakati si wakati wa kuongea corona kila wakati. Wakati ni kusema ya kwamba tumeshaomba, tumeshajitakasa na dhambi zetu tumesamehewa. Sasa ni kutazamia miujiza itendeke. Bwana asifiwe sana. Maana leo nimesema ya kwamba ile ambayo mnayoomba muamini ya kwamba mmeshapokea, imeshakuwa ya kwenu.
Amen. Amen.
Sasa ni kutarajia, ni kungojea sasa. Tukijua ya kwamba Baba ameshatenda. Bwana asifiwe sana. Ameshatenda.
Kwa hivyo akamuokoa, akamwambia kwamba isipokuwa ni shaka umekuwa nayo, hakika ungefika mahali ambapo nilipokuwa. Soma Samueli wa kwanza 1 aya yake ni ya 10. Nimesema ya kwamba imani wakati mwingi hupungua kwa sababu ya kusikia ama kuona. Petro ni kuona, aliona mambo ambayo hakuwa amekusudia.
Ndio.
Akaona mawimbi, akaona upepo umezidi juu ya bahari, imani yake ikapungua.
Ikapungua.
Nimesema kuna kusikia na kuna kuona. Unaweza sikia habari mbaya. Kuna watu wakienda kutufungulia televisheni wanasikia watu 18 wamegojeka, wanasema sasa hii ni kama tunaisha. Hata anaona kana kwamba atagojeka. Hautagojeka katika jina la Mwokozi wetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuamini yote inawezekana.
Amen.
Habari za kusikia huwa zinachangia, especially habari ambazo hukuwa unakusudia kusikia, zinachangia imani ya mtu kuwa chini. Hebu tusome mama mmoja aliyekuwa na shida fulani, aliyekuwa akiomba. Alipokuwa akiomba kuna maneno aliyoyasikia. Je, yalifanya imani yake ikarudi chini? Hebu soma katika Samueli wa kwanza 1 yake ni ya 10.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza aya 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Ndio.
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake.
Ndio.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako.
Angalia mahali pale, huyu ni mwanamke aliyekuwa amepitia mashida nyingi. Ameolewa ndio, ana mume ndio, mume yuko sawa ndio, lakini mke alikuwa ni tasa. Maandiko yanasema ya kwamba kwa siku nyingi alikuwa akidhihakiwa, hata Penina mwenyewe alikuwa akimdhihaki, alikuwa akimwambia mambo ambayo si mazuri, wewe tasa, huwezi zaa, mambo ambayo ni ya kufanya moyo wake unakuwa na uchungu. Huyu mwanamke nampenda sana, maana yeye hakutumainia mume wake, hakutumainia watu wengine, lakini alienda katika hekalu la Baba, akapiga magoti, akaanza kuomba akiwa na uchungu ndani ya moyoni mwake, akimwambia Baba wetu, nakuomba wewe uliye mbinguni. Maana tumesikia Ayubu akisema ya kwamba afanyaye mambo makuu yasiyotambulika, yasiyoeleweka, hubadilisha hali. Akamuomba, ndio ameitwa tasa kwa miaka mingi, akaambiwa hawezi akazaa, yeye ni mtu wa hasara, hafai, amedunishwa, amedhalilishwa mbele ya watu. Angalia vile watu walikuwa wakimchukulia. Lakini nashukuru huyu mwanamke aliendelea kumtumaini. Imani yake aliweka kwa nani? Kwa Baba wetu wa mbinguni.
Elohim.
Alijua ya kwamba bado kuna nafasi. Aliyefanya niwe tasa atafanya nizae.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andiko linasema hata mahali alipotorokea katika hekalu la Baba akawa naomba. Alipokuwa akiomba akiwa na machozi, akiwa na machozi mengi, hata kwenye hekalu kuhani naye akaona kana kwamba huyu mwanamke si mwanamke mzuri, maana alichukua ya kwamba ni mwanamke mlevi. Sikia maneno, akadhania ya kwamba amelewa, akamwambia wewe utalewa mpaka lini wewe mlevi? Achilia ulevi wako. Angalia maneno ambayo aliyoambia. Ametorokea hekaluni, akampata kuhani, naye pia kuhani anamdhalalisha. Maneno aliyomwambia ni ya kufanya moyo wake uvunjike, ni wa kufanya kana kwamba ajidharau, ajidunishe yeye mwenyewe. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba yule mwanamke alijidharau, alijidunisha, imani yake ilirudi chini baada ya kudharalishwa. Nimekwambia ya kwamba imani ya mtu inaweza pungua kwa sababu ya maneno ambayo huwa unaambiwa na watu. Wewe haufai, wewe ni mjinga, hata hujasoma, Wewe ni maskini, wewe huwezi saidia mtu. Unaweza sikia maneno mengi ambayo ni ya kuambiwa, ambayo itafanya imani yako iwe chini. Unadharalishwa kama jinsi ambavyo Hana alikuwa amedharalishwa. Lakini maandiko yananiambia kwamba hata kuhani mwenyewe alikuwa anaona kana kwamba ni mwanamke ambaye hafai, mlevi.
Mlevi.
Anamwambia wachie ulevi wako wewe mlevi wewe. Hebu tusikie kama imani yake ilirudi chini. Soma.
Hana akajibu akasema, La hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Akasema nini?
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Haleluya.
Amen.
Neno la kutamanika.
Amen.
Yule mwanamke akawa na ujasiri wa kumjibu kuhani. Akamwambia kwamba usimdhanie mjakazi ama mimi mambo kama hayo. Mimi siko namna hiyo. Ila ndani ya moyoni mwangu nina huzuni, nina uchungu. Na moyo wangu nimemimina mbele ya nani?
Ya Bwana.
Ya Elohim wangu, Baba wangu wa mbinguni. Si kwa watu wetu, sio kwa kuhani, lakini kwa Baba wa mbinguni. Hapo ndipo ambapo nimeweka matumaini yangu. Hapo ndipo ambapo imani yangu ipo.
Ipo.
Amesikia maneno ya kumdhararisha, lakini hakujali. Hakujali. Alijua ya kwamba ndio, haijalishi kuhani amesema nini, haijalishi Penina anasema nini, haijalishi watu wanasema namna gani, lakini Baba aliyeniumba ambao hufanya mambo makubwa yasemaje?
Amen.
Hapo ndio sasa unajua watu shida yao ni kuangalia watu wanasema namna gani kunihusu, watu wananionaga namna gani. Wacha kuachana na watu. Watu hakuna wakati watakosa kusema. Ukifanya mazuri watasema, ukifanya mabaya watasema, usipofanya watasema. Watu wamekaa wakisema. Kwa hivyo wacha kuangalia watu wanasema namna gani. Hana hakuangalia Penina amekuwa akisema namna gani, kuhani anasema namna gani kuhusu, lakini alitazamia jawabu la Baba wetu wa mbinguni ndio la mwisho.
Amen.
Hasa akasema mimi mjakazi wako, usimdhanie hivyo. Mimi namimina moyo wangu kwa Baba wetu wa mbinguni, afanyaye mambo makubwa, ambao hubadilisha hali, ambao hubadilisha majina ya watu ambao wamedharalishwa wanakuwa ni wa kuheshimiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Inasemaje?
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Ndio. Amen. Yaani moyo wake, imani yake haikutikisika hata kidogo.
Amen.
Haikutikisika. Haikuwa na hali ya kutingizika hata kidogo. Imani yake aliendelea, japokuwa anaambiwa mambo ambayo ni kinyume jinsi ambavyo alivyokuwa akikusudia, bado imani yake aliweka kwa Baba wetu wa mbinguni.
Amen.
Hapo kwanza akawa na nguvu zaidi katika hali ya kunenewa vibaya, katika hali ya kusema vibaya na kuhani. Yeye hakukumbuka mambo ya kale, lakini alitazamia msaada wake kutoka wapi?
Kwa Elohim
Kwa Elohim wetu. Maana imani yake aliweka kwa Baba wetu. Jinsi ambavyo alivyosukumwa ndivyo imani yake iliendelea kuwa kubwa.
kubwa.
Eli akamwambia namna gani?
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Elohim wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba.
Ndio. Huyu kuhani alipomwona huyu mwanamke, akaona huyu mwanamke imani yake iko juu sana, iko kubwa. Akamwambia enenda kwa amani, na Baba wetu wa mbinguni ambao umemimina moyo wako kwake yeye, na akujalia haja ya moyo wako.
Amen.
Kwa hivyo wacha kuangalia watu wanasema namna gani, wanakuchukulia namna gani katika kifamilia, katika kijiji ambacho unachoishi, katika mahali ambapo unapofanya kazi. Wacha kuangalia katika nchi yetu ya Kenya wewe ni nani. Wacha kuangalia, kuwa kama Hana, japokuwa anadhihakiwa, japokuwa ananenewa mabaya mpaka na kuhani, yeye imani yake iliendelea kuwa kubwa na kumtumainia Baba wetu. Ndio nasema ya kwamba alipotoka kwa kuhani alienda kana kwamba ameamini, ama alisema sasa hatapokea mtoto. Inasema namna gani?
Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako.
Ndiyo.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Maana alijua neno hilo ni la kweli. Vile alivyoomba na kuweka imani yake kwa Elohim wetu ama kwa Baba wetu wa mbinguni, alijua ya kwamba atafanya. Ndiposa Mwokozi alisema ya kwamba mnaposimama mkiomba, aminini ya kwamba mmeshapokea.
Mmekwisha yapokea.
Yeye alijua ya kwamba nimeshapokea, japokuwa hawakuwa wameonana na mume wake.
Wameonana, lakini aliamini ya kwamba kuanzia leo niko na mtoto, mimi ni mjamzito, nimeshapokea.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Aliamini nimeshapokea. Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba kutoka mahali pale yeye hakuhuzunika tena, hakulia tena, alienda akaoga, akakula na akakunywa na akaishi maisha ya kujua kwamba mimi nina watoto.
Amen.
Ndio amesikia maneno mengi ambayo ni ya kufanya imani yake irudi chini, lakini yale maneno ya kumkejeli, ya kumdhihaki hayakufanya imani yake irudi chini. Yeye aliendelea, aliendelea mpaka sasa alipotoka mahali pale alijua ya kwamba ameshapokea. Aliamini. Wengine sijui wanataka mpaka waguzwe, wengine sijui wafanye namna gani. Hapana, usiwe kama Naaman. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa na ukoma. Elisha akamwambia, nenda ujichovye mara saba, ujitumbukize mara saba katika mto wa Yordani, hapo ndipo uponyaji wako huko. Akakosa kuamini, maana alisema ya kwamba mimi nilidhani huyo mtumishi wa Muumba wetu atatoka akuja niguze mahali ambapo nipo na ukoma na nipate kuponya. Hata sikumuona mimi. Imani haije katika kuona, inakuja katika hali ya kusikia. Kama jinsi ninavyokuambia asubuhi njema, haijalishi watu wanasema namna gani kukuhusu, wewe endelea. Tulipokuwa tukianzisha hii huduma ya kupeperusha injili hewani, tulikuwa na sisi kuna uoga ulikuwa pengine ungeingia ya kwamba itakuwa namna gani, itaisha namna gani. Hapana, you just begin. Kile ambacho unataka kufanya, we anza tu, we anza. Unajua hakuna neno ambalo ni nzito ambalo liko na nguvu na uwezo kama neno just begin. Just begin. Kile ambacho nataka kukifanya, wacha kusikia uoga. Just hiyo ndio neno ambalo liko na uzito. Waisraeli waliambiwa, hii ni bahari, hawa ni adui wako nyuma yao. Sasa hawezi wakarudi nyuma, hawezi wakaenda mbele. Lakini Baba wetu wa mbinguni aliwaambia ya kwamba endeleeni. Ilikuwa ni wewe kuchukua hatua, ilikuwa ni hao kuchukua hatua. Hiyo kazi ingine wacha, sio yako. Hiyo kazi ingine ni ya nani? Ni ya Baba wetu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Wacha kuanga, wewe anza tu kile ambacho unataka kutazamia kukifanya. Kama ni biashara, wewe anza tu. Wacha kuona uoga. Wacha kuangalia mwingine fulani alianza biashara fulani akafilisika, fulani alifanya hivi akaenda hivi, wengine wameenda sehemu mbalimbali kutafuta njia lakini wamekosa. Wewe sio hao. Wewe kama tumaini yako kwa Baba wetu wa mbinguni, wewe imani yako iwe kwa Baba wetu wa mbinguni, naye atatenda. Maana kitabu cha Ayubu kilisema ya kwamba yeye atendaye mambo yasiyo julikana atatenda, atatenda, atatenda makubwa.
Julikana.
Baada ya siku kadhaa alipoenda nyumbani, wakajuana na mumewe, akapata mimba, akajifungua mtoto, akamuita Samueli. Samueli kusema ni kusikiwa na nani? Na Baba wetu wa mbinguni.
Elohim.
Samueli ni kusema ni kusikiwa na Baba wetu wa mbinguni. Na baadaye alipokea watoto wengine watano, alizaa watoto wengine kama watano hivi baada ya kupokea Samueli. Kwa hivyo japokuwa alikuwa amenenewa mabaya, hana imani yake aliendelea kumwekea nani? Elohim. Imani yake haikurudi chini. Wengine walisharudi chini, wengine wameshafika mwisho kwa sababu ya kunenewa. Hawa hawana suluhisho yako. Haijalishi madaktari wamesema namna gani, wamesema hautazaa, lakini utazaa kama imani yako utaweka kwa nani? Kwa Mwokozi wetu.
Elohim.
Haijalishi mama mkwe wako anakuambia namna gani, haijalishi matusi ambayo umetukanwa. Hana alikuwa ametukanwa zaidi ya mno, lakini yeye imani yake haikurudi chini, aliendelea kumtumainia na hata kuweka imani yake kwa Baba wetu wa mbinguni. Kwa hivyo inawezekana hata wakati huu. Shida yetu ni kwamba ukisoma katika Methali 18 aya yake ni ya 20, ati mauti na uzima umo katika uwezo wa nini?
Kwa ulimi.
Wa ulimi. Na wale upendao hutumia ulimi wao mzuri watakula matunda yake. Yale unayoyanena ukisema hauwezi itakuwa haiwezekani. Kuanzia leo anza kunena mambo mazuri. Sasa si hata tumekuwa tukinena kama watu ambao ni wa dunia sasa, hata mtu ambaye ameokoka ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Uoga umeingia mpaka hata watu wengi hawakufi kwa sababu ya corona, wanataka kuambia wanakufa kwa sababu ya uoga. Uoga ndio inafanya watu wengi wakufe, si kitu kingine, ni uoga. Joshua aliambiwa katika Joshua 1 kuwa hodari na uwe jasiri, maana wewe ndio utafikisha wana wa Israeli katika nchi ambayo ni nchi ya ahadi. Kwa hivyo ni ujasiri unahitajika na kuwa na hodari na kuweka imani yako kwa Baba wetu. Tuache kusikia maneno yanayoongelewa kule nje. Mpaka sisi tukiwa watu wa kanisa, jukumu letu Ni kumwomba Baba tukuwa na imani. Ndio tunasema katika kitabu cha Yakobo 5 yake ni ya 16, tukiungama dhambi zetu sisi kwa sisi tutakuwa na ile hali ambayo ni ya kuponywa. Ati kuomba kwake mwenye haki akiomba kwa bidii kufanya mambo makubwa yatendeke.
Yatendeke.
Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi, na aliomba mvua haikunyesha miaka 3.5, kisha tena akaomba mvua ikanyesha. Kwa hivyo inawezekana.
Amen.
Inawezekana.
Amen.
Haijalishi hali watu wanena namna gani kukuhusu. Shida ni vile watu ulimwengu vile unavyonena. Sasa tunasikiliza mambo ya ulimwengu, baadaye tusikilize naye Baba wetu wa mbinguni anasema namna gani. Tumesikia vyombo vya habari ndio, sikatai tusikize. Lakini wanaposema hivyo tuseme ya kwamba kule mbinguni kuna Baba wetu wa mbinguni ambaye hutenda mambo ambayo yasiyoweza kutambulikana. Kitabu ni cha Luka. Tutaruka kidogo kwa sababu ya muda. Kitabu ni cha Wafalme. Soma Luka tu, muda bado uko. Luka 18:35. Luka 18:35 inasemaje?
Injili ya Luka sura ya 18 aya ile ya 35.
Ndio.
Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Ndio.
Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambia, Yashua wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yashua mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupasa sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni mahali ambapo Yeshua alipokuwa akienenda katika hali ya kuhubiri. Kando ya njia kuna kipofu. Nilikwambia imani haiji kwa kuona, inakuja kwa kusikia. Kipofu huwa haoni. Alikuwa hajamuona Yeshua, lakini alikuwa akisikia habari yake, ya kwamba yeye huponya, hufufua wafu, vipofu huona, viwete hutembea.
habari zake kutembea.
Maandiko inasema namna gani? Alipokuwa akipita, yule kipofu aliulizia, je, kunaendeleaje? Nini ambacho kinaendelea mbele? Wakamwambia kwamba Yeshua wa Nazareti ndiye anapita.
Wa Nazareti anapita.
Na kwa sababu alikuwa amesikia habari yake, na imani huja kwa kusikia, mpendwa, kama jinsi ninavyoongea nayo asubuhi njema. Imani huja katika kusikia. Ninaonena sasa hivi ni kuamini ya kwamba Baba atatenda.
Amen. Amen.
Huja katika hali ya kusikia. Akaanza kupaza sauti, maana alikuwa amesikia kwamba Yeshua wa Nazareti huwa anaponya.
Amen.
Huwa anaponya.
Amen.
Ana nguvu na uwezo. Akaanza kupaza sauti, Yeshua wa Nazareti unirehemu, Yeshua wa Nazareti unirehemu. Anapiga kelele. Watu waliokuwa pale wakaona kana kwamba anapiga kelele sana, wakaanza kumnyamazisha. Wengi wamenyamazishwa.
Amen.
Wacha kunyamaza. Badala ya kunyamaza aliongeza Napenda mahali pale sana.
sauti.
Ndio unanenewa vibaya. Ni kama vile Daudi alipokuwa ametumwa na baba yake Jesse, akaangalia nduguze na vile vita vinavyoendelea. Eliabu mkubwa wake akamwambia kwamba najua kiburi chako, unafanya nini hapa? Najua kwamba umekuja kuvita vita, hakuna lingine hapo. Yeye Daudi akasema, kwani nimefanya jambo kubwa? Kwani jambo kubwa hii? Akauliza mwingine. Yeye hakupungua, imani yake haikupungua, aliendelea.
Amen.
Aliendelea.
Amen.
Aliendelea. Na ndiye alileta ukombozi kwa Israeli.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye huyu mtu mwenye kipofu, japokuwa ananyamazishwa, yeye imani yake haikurudi chini. Baada ya kurudi chini, aliendelea kuongeza sauti. Wapendwa, nyinyi ambao tumeokoka, ambao tunatazamia Mwokozi atakapodhihirisha tarithi pamoja na yeye, ambao tunatazamia kule mbinguni, kuna yule ambaye atendaye mambo makuu na mambo ya ajabu. Tuendelee kupaza sauti yetu. Tukisikia wamekufa watu 20 kwa corona, tuendelee kupaza sauti yetu zaidi, na ukombozi utaonekana.
Amen.
Kazi yako inapoendelea kudidimia, endelea kupaza sauti yako na Baba wetu atainua.
Amen.
Ni imani tu. Wacha kuwa vile kazi yako inavyodidimia ndivyo inavyodidimia katika kimani. Hapana, inahitajika wakati unapodidimia wewe weka imani kwa Baba wetu wa mbinguni. Huyu kipofu yeye anaambiwa nyamaza, nyamaza, nyamaza. Yeye baada ya kunyamaza anaongeza nini?
Sauti.
Anaongeza sauti. Hivyo ni kusema imani yake iliendelea kama inaongezeka.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema nini? Inasema ya kwamba baada ya yeye kuendelea kukazia, ikakuwa namna gani?
Yashua akasimama, akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unatupigia kelele, wewe sijui uko namna gani, wewe sijui uko namna gani, lakini yeye alikaza kusema ya kwamba Yahshua wa Nazareti unirehemu.
Ndio. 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 Unirehemu.
Nilikwambia haijalishi watu wanakuchukua namna gani, haijalishi watu wamekuita majina namna gani, haijalishi watu wanakuonaga namna gani, lakini huyu kipofu alikaza kusema ya kwamba Yahshua wa Nazareti, Mwokozi wangu, nataka kuona, unirehemu.
Amen. Unirehemu. Amen.
Mpaka Yahshua akasema sasa mwambie aje.
Njoo.
Ukishaitwa na Elohim wetu, Baba wetu akisha kukumbuka, akisha kuangalia hali yako, hali yako haitabaki jinsi ilivyo, lazima itabadilika.
Hallelujah. Amen.
Alipofika kwa Mwokozi, Mwokozi akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona.
Amen.
Nataka kuona.
Amen.
Imani yake haikudidimia. Yeye alikaza kusema Yahshua wa Nazareti unirehemu, nikufanyie nini?
Kuona.
Nataka kuona. Akasema nini?
Yashua akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Imani yako imekuponya.
Kuponya.
Haleluya. Kwa sababu imani yake haikudidimia, japokuwa alikuwa akiambiwa nyamaza, ananyamazishwa, ananyamazishwa.
Amen.
Kuna watu wanajua kukanyagia wengine chini kwa sababu pengine ya vio ambao wako navyo, kwa sababu ya mahali ambapo wameshikilia, kwa sababu pengine ya mali walio nayo. Haijalishi wewe unaozoea kunyamazisha wanyonge, haijalishi uko na mali kiasi gani, haijalishi umesoma kiasi gani, haijalishi uko na cheo kigani. Tukiweka matumaini yetu kwa Baba wetu na tuna hali ya kumwamini, bila shaka hali inabadilika.
Amen.
Yule alienda kama amebarikiwa sana kuliko wale walikuwa wamemnyamazisha. Wale walikuwa wamenyamazishwa walibaki na shida zao, huyu shida yake iliisha.
Hallelujah.
Maana aliweka imani yake kwa Baba wetu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Hapo ndipo tupo wapendwa. Weka imani yako.
Hallelujah.
Hata nchi ikiwa namna gani, sema kama Daudi, napenda mahali pale, Baba ndiye mchungaji wangu, aunilisha mahali ambapo pako majani. Wakati dunia inasema uchumi umezorota, umeharibika, sema Baba wetu wa mbinguni yeye hajafilisika.
Mabichi. Amen.
Hazina yake bado iko na mali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iwasema fedha na dhahabu ni zake, katika Hagai 2 yake ni ya 9. Na mali yote ya dunia ni yake. Yeye hajafilisika. Nchi inaweza filisika, ulimwengu unaweza filisika, lakini Baba wetu wa mbinguni hajafilisika.
Amen.
Weka imani kwake. Endelea kumwamini. Neno linasema, kwa sababu ya muda turuke haraka haraka. Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4. Watu wengi kuanza, just begin, anza lile ambalo ulikuwa unakusudia kufanya. Kama ni jambo nzuri, anza, wacha kuogopa, anza. Wacha kujilinganisha na watu wale wengine ati ya kwamba walianza wakafilisika, walienda kuulizia kazi wakakosa kupewa mahali pale, sijui namna gani. Wewe anza, just begin. Anza. Katika hali hii kuna watu watatoa ushuhuda kwa makanisa na wakisema ya kwamba mimi nilibarikiwa wakati kulipokuwa na corona.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna ambao watasema mimi nilikumbuka wakati huo.
Amen.
Ushuhuda huo utatolewa. Kuna wao watatoa baada ya kusikia huu ujumbe.
Amen. Amen.
Leo nasemaje? Kitabu cha Wafalme wa Pili 4 kuanzia aya ya kwanza.
Wafalme wa Pili sura ya 4 tuanze aya kwanza.
Inasemaje?
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Elohim, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina.
Hebu tuangalie mahali pale. Hapa ni imani. Jambo ambalo Baba hufanya ni mambo ambayo yasiyojulikana, yasiyotambulikana, maana hufanya mambo makuu. Huyu mwanamke mume wake amekufa na alikufa akiwa na deni. Yule ambaye aliyekuwa akidai mumewe amekuja akasema ya kwamba kwa sababu hauna cha kunilipa, basi nitachukua wana wako nikawafanya kuwa nini?
Watumwa,
Watumwa, ili deni yangu lipate kulipwa kwa njia hiyo. Huyu mwanamke akamkimbilia mtumishi, akamwambia sasa mimi mjakazi wako nimekuja. Mume wangu wewe unajua kwamba alikuwa mtumishi katika nyumba ya baba wetu. Na ambaye anayemdai amekuja kuchukua wana wangu akawafanya watumwa.
Ndiyo.
Na mimi sina kocha kumlipa. Nitafanya namna gani? Akamuuliza, uko na nini wewe? Hicho uko nacho wewe.
Amen.
Hicho uko nacho, wacha kukidharau. Hicho ambacho uko nacho, uko na nini? Akasema mimi mtumishi wako ni mafuta, ni chupa moja tu ya mafuta niko nayo. Akamwambia kwamba nenda ukasanye mitungi, na sio michache, mingi. Haleluya.
Amen.
Mingi, si mitungi mingi. Huyu mwanamke akaenda kwa majirani akasanya mitungi. Maana aliambia kwamba yale mafuta chupa moja, ile mitungi utakuwa unanyunyizia nini? Utakuwa unamwaga mafuta mahali pale.
Mafuta
Hebu angalia chupa moja ya mafuta, na ameambia kwamba hajapewa idadi ya mitungi, lakini ameambia kwamba nenda usanye mitungi na usisanye mitungi michache, usanye mitungi mingi.
michache.
Akajifungia kwa nyumba na vijana wake wawili. Hasa akawa ile chupa, angalia ile imani. Watu wengi sasa shida ni kuanza. Well, just begin. Just wacha kujali tamalizia namna gani.
Begin.
Kumalizia ni kwa Baba wetu wa mbinguni.
Amen.
Ndiye atamalizia. Haijalishi itamalizia namna gani. Don't worry how it will end. Hiyo ni ya Baba wetu wa mbinguni. Kumalizia. Unajua watu, kuna mtu anakaa sasa nikianza kuweka itamalizia namna gani? Hiyo ya kumalizia ni nani?
Ya Elohim.
Wewe njia yako ni kuanza.
Amen.
Wajibu wako ni kuanza. Just begin. Kwa imani.
Amen.
Akaitoa mtungi wa
Akamimina.
akamimina maji, ikajaa mafuta, ikajaa, ikaondolewa.
Ndiyo.
Na ni chupa moja.
Ndiyo. Ya mafuta.
Akaitoa ya pili, akamimina, akaitoa ya tatu, akamimina, akaitoa ya nne.
Akamimina. Akamimina.
Mitungi iliyokuwa mahali pale yote ikajaa mafuta.
Akamimina.
Mafuta ikakwama.
Hallelujah.
Just begin.
Amen.
Haijalishi itamalizia namna gani. Kumalizia ni kazi ya Baba wetu.
Amen.
Wacha kuangalia mwisho. Mahali ambapo upo, kile ambacho uko nacho, anza nacho.
Amen.
Alienda kwa mtumishi akamwambia nimefanya hiyo yote. Akamwambia nenda ukauze mafuta, ulipe deni, ile ambayo itasalia tumia na watoto wako.
Ndiyo. Utumie.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakukuwa, kulikuwa tu pamoja, amelipa deni. Wacha tuwe na imani katika hii hali tunayopitia.
Amen.
Wakati wakuu wa ulimwengu wanaposema uchumi umezorota, yako utainuliwa kwa sababu ya Baba wetu wa mbinguni.
Amen.
Mtumainie kwa sababu anaweza.
Amen.
Huo ugonjwa utaponywa kwa wakati huu katika jina la Yeshua.
Amen.
Mahali ambapo huwezi, tafuta kibarua, wewe anza tu, kumalizia ni kwa Baba wetu wa mbinguni.
Amen.
Anaweza yote. Haleluya.
Amen.
Tuache kuimba wimbo kwa kama watu ambao hawamjui Baba wetu wa mbinguni. Wimbo wa kusema ya kwamba kumeharibika, kumeharibika. Lazima tubadilishwe. Jinsi unavyonena ndivyo inavyokuwa.
Amen.
Badilisha mtazamo, badilisha kunena, badilisha kuamini kwako, na utaona mkono wa Baba wetu.
Amen. Amen.
Nimalizie kwa sababu ya muda, kwa sababu muda wangu haunitoshi. Huo mlima unaona itakuja kuwa kalima kidogo, itakuwa imeisha kwa sababu ya ukuu wa Baba wetu.
Amen. Amen.
Wacha kuangalia zile shida zimekuzunguka, kuona kana kwamba ni jambo kubwa. Hilo ni jambo dogo mbele ya nani? Ya Baba wetu wa mbinguni.
Elohim.
Kwa sababu ya muda tungeendelea zaidi, mpendo. Najua Baba kama atakuwa anatupa muda mzuri, tutakuwa tunasemezana zaidi. Ndio unasema ya kwamba watu 4,000 wako njaa. Katika Mathayo 15, uende usome kwa wakati wako. Aya yake ni ya 32. Wako njaa. Mwokozi amehubiri siku tatu kukiwa na njaa. Siku tatu hawajakula. Akasema ni kuwatuma waende, basi watafaint, watasirai. Mikate ikaitwa mikate mitano.
Mitano.
Sijui pale wamenakili mikate saba, sijui samaki na samaki wachache. Miujiza inaanza wapi? Baada ya kuomba, pengine kuna ambao walifungua macho wakitazamia wataona mikate imejaa kule. Miujiza haianzi pale, inaanza wakati mikate inapoanza kukatakatwa. Baada ya maombi bado mikate ilikuwa ni saba.
Amen.
Amen.
Samaki bado walikuwa ni wale wale tu.
Amen.
Hasa Petro na wale wengine akina Tomaso, imani yake ilikuwa ni chini sana. Sasa tulikuwa tumeambiwa watu wao watakula. Sasa angalia. Sasa hii ni aibu gani? Lakini baada ya kuanza kukatakata, just begin. Kuanza kukatakata ile mikate, kumegamega ile mikate, haishi, huyu anapewa bado haishi, haishi baada ya, yani walikula wote wakashiba. Miujiza ilianza wakati jambo lile lilipoanza.
Amen.
Tumalize katika kitabu cha Waibrania 10:38. Inasemaje?
Waibrania sura ni ya 10 aya ile ya 38.
Inasemaje?
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Mwenye haki wa baba wetu, the righteous will live by faith.
Faith.
Mwenye haki wa baba wetu ataishi kwa imani. Wakati huu ni imani inahitajika mpendo. Ati naye akisitasita, roho yangu haina radhi na yeye. Yaani baba wetu hafurahii watu ambao wako na mashaka kwa wakati huu, watu ambao wanaositasita wakati huu. Sasa ni useme mimi hiyo yote ambayo inayotendeka, wacha kutishwa, wacha kutishwa na shida ambazo zimekuzunguka. Baba wetu ni mkubwa kuliko shida ambazo zimetuzunguka.
Amen.
Baba wetu ni mkubwa kuliko hiyo shida yako ambayo unayomtumainia.
Amen. Amen.
Wacha kutishwa na hizo shida. Leo nimesema ya kwamba mwenye haki wa baba ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho wa baba haitakuwa radhi na sisi.
Amen. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea,
Sisi hatumo miongoni wa ambao wanatishwa na shida, ambao wanaotishwa na majaribu, wanaotishwa na mambo ambao katika ulimwengu huu. Hatuko miongoni mwa watu wale. Tuko miongoni mwa watu gani?
bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa.
Haleluya.
Amen.
Tumo miongoni wale walio na imani mpaka wakaokoa nafsi zao.
Amen.
Hii ni kichungi na wabia.
Hallelujah.
Watu ambao wameokoka, watu ambao wanaweka imani kwa Bwana, hapo wataonekana mzuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu ya muda wetu, kwa sababu umeenda sana, Baba nakujua na najua mwisho wako na anakupenda.
Amen. Amen. Amen.
You just wewe weka imani kwake tu.
Amen.
Kile ambacho unachotaka kufanya, enda uanzishe. You just begin.
Amen.
Kuanzia kesho enda uanze, na utaona uwezo wa Baba wetu.
Amen.
Utaona Baba akitenda mambo ya ajabu.
Hallelujah. Amen.
Hayo ndio maneno ambayo ningekufariji nayo.
Amen.
Kwa hivyo wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Mwokozi wetu Yahshua Mesaya, tumekuja mbele zako. Wewe ni mwema na wewe ni mwingi wa rehema. Tunakuinua, tunakuhimidi, tunasema ni asante. Bwana, umetufariji mtakatifu, na ukasema ya kwamba tukiwa na imani mtakatifu wa Israeli inaweza fanya mambo makuu na mambo ya ajabu. Unasema ya kwamba mwenye haki akiomba kwa bidii, nawe na imani kwako mtakatifu wetu, hakika wewe hubadilisha hali Elohim wa Israeli. Tazama msikilizaji wangu, tazama baba wetu anayenitazama wakati huu. Baba wetu kaweza kubadilisha maisha yake. Muongezee imani Elohim wa Israeli, maana alikuwa amepungua katika hali ya kiimani. Ukamuinue mtakatifu wa Israeli, asije akatishwa na shida ambazo zimemzunguka, akakuone, akaona nguvu zako na uwezo wako. Najua kwamba utaweka wimbo wa shukrani katika kinywa chake. Haijalishi watu wamenenea namna gani, haijalishi hali imekaa namna gani katika hali ya kilimwengu, badilisha maisha yao mtakatifu wetu. Na nikupe jina safi la Mesaya Yahshua tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Naamini ya kwamba umepata kufarijika, naamini ya kwamba umepata kuongezeka imani, na kuanzia siku ya leo kile ambacho nakusudia kifaa kufanya, just begin.
Begin.
Amen. Shalom, shalom. Tukutane wakati mwingine, na Baba wetu awabariki. Tusiwe watu wa uoga. Hallelujah.
Amen. Shalom.
Amelaaniwa amtegemeaye ukamfanya kuwa na moyo wake amemwacha Bwana.